Bana, mambo vipi wa ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Mauzo Classic TV, kwa majina naitwa Gilene. Kakata ni mpangilio ndo huu. Nakuja kupiga na msanii wetu hapa kwetu. Tukuja na kupiga story moja mbili tatu kuhusiana na mziki wake. Tuko hapa hapa kwetu Nyarugusu, kitani kwetu hapa tunapiga story na mkaka fulani hivi smart bomba, mnamuona pia wenyewe mtamuona, atamsalimia, atamtambulisha majina yake. Mambo vipi kaka?
Kama kawa, mambo vipi za kwako?
Ah, salama, sijui wewe, namshukuru Mungu mimi niko poa. Sijui wewe.
Tuko vizuri pia.
Ni aina gani ya mziki ambao unafanya wewe?
Mimi nafanya R&B. Ya, lakini naweza kufanya muziki wa aina yoyote.
Ah, mziki wa aina yoyote ya. Kuna watu ambao hutaki nao kufanya nao kolabo kabisa. Sasa mimi nataka nijue ni watu wa aina gani ambao hawataki kufanya nao kolabo.
Mtu ambaye hawezi kufanya kitu kama kile ninachokifanya mimi. Namaanisha ukiangalia hapa kwetu wasanii wamekuwa ni wengi sana kuliko hata mashabiki. Kwa hiyo kuna ile mtu akitaka tu kuanza kuimba, na mimi nakurupuka naanza kuimba. Kama fulani anaimba na mimi naimba, fulani anaimba na mimi naimba. Kwa hiyo unakuta anakuja wakati hana ile talent ambayo inahitajika kule kwenye muziki, si ndio? Yeah, kwa hiyo mtu akija lazima kwanza mimi nimwangalie ni mtu wa design gani. Haijalishi kwamba amenipa pesa. Umeona?
Yaani pesa tu ndio hutaki.
Haijalishi, sio kwamba sitaki pesa, lakini haijalishi kwamba amenipa pesa, namwangalia mimi huyu ni mtu wa design gani, anafanya muziki gani, anaimba nini. Lazima kwanza niangalie kazi yake. Kwa sababu kazi yake mimi inaweza kunipandisha, kazi yake pia inaweza kunishusha. Ya, hivyo ndivyo ilivyo.
Gani ambayo unaikubali kwenye nyimbo zako zote? Nyimbo gani ambayo unajua hii ina viewers nyingi kabisa, hata nikitupa mtandaoni napiga viewers nyingi, watu wata subscribe nyingi sana kabisa, nataka nijue nyimbo gani?
Mimi binafsi sijawahi kufanya kazi ambayo sijawahi kuikubali. Ina maana nyimbo zangu zote
Nzuri.
zote nazikubali na zote ni nzuri na zote mtu akisikia anazikubali. Kwa hiyo nikisema kwamba ni nyimbo fulani nitakuwa nimezibagua nyimbo zingine, nitasema kwamba hii hapa ni kali kuliko zote. Ina maana hii hapa ndo nimetulia, zile zingine sijatulia. Nyimbo zangu zote nikizifanya huwa nafanya kwa utulivu mkubwa sana.
Yaani nafanya unyama kabisa.
Zote ni unyama. Ina maana mtu akisikia nyimbo yoyote anaweza kuikubali. Lakini tukizungumzia kuhusiana na swala la hisia, kuna nyimbo moja nimeimba ambayo inaweza kumtouch mtu yeyote yule. Sawa? Yeyote yule, haijalishi ni maskini, haijalishi ni tajiri, haijalishi ni mtu aina gani, mtu yeyote yule inamtouch moyoni.
Na hiyo nyimbo kuhusiana na hisia, hisia gani ya mapenzi ya nini sijui utaweza nielewesha hapo nielewe.
Unajua this time kuna neno moja wanasema bila pesa hakuna mapenzi.
Mapenzi ni pesa.
Sasa mimi hilo swala nililikataa na nikasema ngoja niandike nyimbo fulani kuhusiana na hilo swala. Hili swala ni kwamba hiyo nyimbo kuna binti mimi alikuwa ananipenda. Sawa? Ni mwanamke ambaye ana maisha mazuri, nyumbani kwao kuna geti kali, kuna mbwa wakali, babake ana hela, mamake yuko vizuri. Kwa hiyo akanipenda mimi mtu ambaye ni fukara. Aliponipenda mimi ambaye ni fukara, mimi nikawa namwambia sasa, eh bwana, hapana, mimi hadhi yangu na wewe havilingani. Kwa hebu fanya namna gani tu wewe tafuta mwanaume mwingine, mimi na wewe tulingani, maisha yangu bado ni fumbo sana. Umeona? Kwa hiyo hata kufika kwao mimi nilikuwa nashindwa kwa sababu kwao ni geti kali. Umeona? Ya, najiuliza hata ikinitambulisha mimi kwa marafiki zake, kwa ndugu zake itakuwaje? Ya, kwa hiyo kuna namna fulani, lakini demu bado anazidi kuning'ang'ania.
Yaani anafanya uganganizi. Ungepasha kutuambia na pia watazamaji wanaotazama hapa kwenye Mauzo Classic TV wapate kugundua nini hiyo nyimbo inaitwaje?
Hii inaitwa Bado Fumbo.
Bado Fumbo. Unaweza katuimbia kidogo tukasikia ka melody kidogo, kwa sababu na pia wengine wasikie kupitia hata wewe pia hawajasikia, lakini wanapitia kusikia hata kwenye TV yetu hapa na kusikia pia.
Okay.
Kama hiki, jisikie huru.
Yeah, iko this is TEVEN King once again Kimbunga.
Kanyimbo ka zamani kidogo. So baby please don't go 'cause I love you and you know. Nishakuwa zuzu boy if you go for a minute asi nimekosa kio. I'm so crazy, yeah. Mimi naona nimeishia hapo. I'm so crazy, yeah. Yeah.
Poa kabisa. Mnyama umetufurahisha. Unaweza kuwapa watazamaji ambao wanakuangalia kama wasanii wa chipukizi, unawapa ushauri gani ambao na wakisikia kwenye muziki wao unawapa funzo gani ambao utawashauri hapa?
Mimi niwaambie tu kwamba kwanza usanii si mabadiliko. Sawa? Kuna ile swala la kusema kwamba mimi kuna kitu kimoja ambacho huwa nakichukia kwa wasanii, hususan wasanii hawapa kwetu. Ukijiingiza kwenye tasnia ya muziki, si maana kwamba wewe unatakiwa kuwa na kiburi na watu wengine. Si maana kwamba umetoka katika mstari wa maisha yako, hapana. Hicho ni tunaweza kusema kwamba ni kazi kama kazi nyingine. Sasa mtu unapishana na msanii mwenzako alafu unamuona kama vile namna gani tu.
Kituko kabisa au mavi.
Umeona? Hivyo yani namna gani tu. Unasema mimi nina brand, mimi ni msanii, siwezi kusalima na watu wengine, siwezi kukutana na watu wengine, siwezi kuongea na watu wengine. Huo ni utoto. Niwaambie tu wasanii wa hapa. Mimi kuna wasanii wengi nimewaona sana wako hivyo. Huo ni utoto. Kwa hiyo nawashauri wadogo zangu tu ambao ndo wanaanza kufanya mazoezi, wajitume, wajue ni kitu gani wanakipenda. Yeah. Na kuna swala lingine linaharibu wasanii, pombe.
Yaani wanakuwa wanywaji wa pombe. Pia hapo hapo kwenye pombe, na kipi kinamsababisha hadi anakunywa pombe? Kitu gani ambacho kinamsababisha hadi anywe pombe?
Wasanii wengi hapa kwetu wanachokiamini ni kwamba akinywa pombe anakuwa na vibe. Sawa, hiyo ipo. Lakini sasa haba na haba hujaza kibaba. Ina maana vile unavyoanza mdogo mdogo ndo unavyokuja kuwa kong, yeah, unaongeza speed, ni kama vile marathon. Tukiwa tunakimbia kuna muda unaongeza speed.
Yani kasi kabisa, yani wewe unakuwa mshindi kuliko wengine.
Hivyo. Yeah, hivyo. Kwa hiyo tuache kuendekeza pombe. Yaani sio kwamba yani ukiingia studio, mimi kuna watu nimekutana nao studio, watu wengi sana. Unakuta msanii hadi anywe pombe ndo aende kuimba. Hapana.
Ni kwa hicho kitu wewe hakikukosha hata kidogo na kikufurahisha kabisa.
Yaani hata kidogo. Mimi naonaga ni uharibifu tu, kwa sababu pombe ni kitu cha kwanza kinaharibu sauti ya msanii.
Yaani sauti inakuwa yani imechacha fulani, haina tena kunyoka kama jinsi ilivyokuwa mwanzo.
Hiyo ipo. Mimi nimefanya experience. Kuna mashindano tulikuwa nayo, nikanywa pombe. Mimi nimekunywa pombe kabisa, nikanywa pombe. Kwa hiyo nilivyoenda jukwaani, nienda kuperform tofauti na vile nilivyokuwa najijua mimi na perform hivi vipi. Umeona? Hivyo yani. Nikaenda kuperform tofauti mpaka nikaja kutoka katika namba ambayo nilikuwa siitegemei. Kwa hiyo wasanii wajue ni vitu gani vinavyowaharibu, na hawa wachipukizi, hasa hawa wachipukizi ndo wanachipukia vibaya, wanakuja bwana, kumbe kuna kapombe fulani hapa namna gani hivyo. Kananipa vibe. Umeona? Kuna namna zile namna gani zao zile. Umeona? Kwa hiyo wajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kinawatoa kwenye mstari. Yeah, hii inaitwa hivi. Hadhi yangu na wewe havilingani, maisha mazuri awe kwangu mimi ni mtihani, aino kwamba bila miwezi kwapi, ila uwezo wangu nafikiri hivi nitalokupa ni lipi kwa haya maisha yangu. Wow. Natamani kukaa katika usawa nami, kulinda penzi na kulifanya lisipotee gizani, ngumu kutoka kuliendo ili swala wala sidhani, wanashindana nami kufaulu wala sioni. Oh, bado na mtihani, najua hujachoka niweka moyoni, asiyeye mawazo mengi kichwani, kiziona timu nyingi za upinzani.
Wow, chao chao kabisa.
Yeah, bado na mtihani, najua hujachoka niweka moyoni, asiyeye mawazo mengi kichwani, kiziona timu nyingi za upinzani.
Umetukosha.
Oh, oh, oh. Nistiri na hali maisha yangu bado fumbo. So mpaka nimalizie.
Unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakuangalia kupitia Mauzo Classic TV, unawaambia nini?
Mimi mashabiki zangu labda niwaambie tu kwamba hakuna kitu nitakifanya wakakichoka. Ya, alafu pia niwaahidi kwamba kila kitu nitakachokuwa nakileta watakielewa na watakikubali. Na pia kuna comment. Ikiwa kuna kitu nitakileta kitakuja tofauti kwao, basi wataniambia kutokana na comment. Ya, iko hivyo. Lakini na pia ukitaka kuzipata nyimbo zangu, kuna account ambayo kidogo ilifungwa huko nyuma. This time niko na account nyingine. Ni TEVEN King vile vile.
TEVEN King.
Yeah.
Chao chao kabisa. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ya Mauzo Classic TV. Kwa majina naitwa Gilene, mtu msiyekuwa na hasira na mtu yoyote ule, ana bifu na mtu yoyote. Karata ni mpangilio na mpangilio ndo huu. Chao.